Haya mama, kumekucha.
Haya, ngoja tumuombe Mwenyezi Mungu na kimila zetu. Si unajua mambo ya mila nayo, unakokwenda mbali, mji mkubwa.
Ni kweli.
Mwenyezi Mungu wewe ndio unaipaswa kuombwa na kuomba Mwenyezi Mungu. Unasikia lugha yoyote ile ya binadamu, basi usikilize haya maneno. Mwenyezi Mungu anakokwenda mwanangu, Mungu umfungulie mipango yote, umfanyie kubli, awe mwepesi, awe na nuru. Anachoshika basi kiwe mali, akishika jani liwe pesa, akishika mchanga uwe mali. Anaenda kutafuta riziki, basi Mwenyezi Mungu ufanye kila wepesi. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, nuru itang'aa, nyota itatakata kila unakokwenda. Mwenyezi Mungu akuongoze. Haya, beba begi lako sasa. Au usindikize, utakita kusindikizwa.
Hayo.
Tabaki peke yako, nyumba hii itanielemea kama.
Juma, huyu anaitwa Juto. Nimemleta hapa katika mradi, nyinyi huyu ndio atakuwa ana msimamizi mkuu katika mradi huu. Na ni Juto?
Naam.
Huyu ni Juma.
Habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama kwema.
Salama, karibu sana.
Asante.
Karibu sana Juto.
Kwa hiyo yeye atakuonesha mazingira yote ya kazi hapa. Sawa? Akishakuonesha utaangalia, mimi nitaangalia kesho au kesho kutwa nitakupeleka mjini. Kule nitakukabidhi nyumba yako ambayo utakaa kule, utakuwa unakuja asubuhi na jioni unarudishwa. Lakini kwa leo hii utalala hapa. Kuna sehemu ya kulala kwenye kota ile. Kesho ndio nitakuja kukufuata. Juma, Juto utamuonyesha mazingira yote hapa ya mradi wetu. Utamuonyesha kwenye bata, utamuonyesha mbuzi, utampeleka kule kwenye ng'ombe na kwenye mbuzi, sehemu zote utamuonyesha. Yeye huyu ndio atakuwa kiongozi wenu hapa. Nimemleta aje kusimamia. Sawa Juma? Kwa hiyo Mimi nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Kesho nitakufuata, nitakupeleka katika nyumba, utakukabidhi, utakuwa unakuja na kurudi. Swala la kulala huku siku moja, siku mbili ni jambo la kawaida. Wakati mwingine unaweza kukata siku tatu. Kuna mambo mengi ambayo wewe utakuwa unasimamia hapa. Sawa?
Hiyo hamna shida bosi.
Eti eh?
Nashukuru sana mzee.
Haya.
Asante sana.
Haya, utakuwa naye.
Sana.
Asante.
Jana unakwenda wapi?
Naenda kubarabara kufanya mambo ya kuhangaika.
Kwa hiyo kahangaike tu barabarani huko, kahangaike tu.
Sasa ndio naenda kutafuta njulu huku.
Kaa hapo kwanza,
Sasa mama, unapisema nikale pano. Sinji mama muda unaenda huo.
kaa kwanza. Hivi Jada, wewe unakurupuka tu ndani hapo unatoka. Hmm? Jada wewe sio kumuuliza baba yako hali, sio kuniuliza mimi hali. Hivi mtoto wewe umezaliwa au umeshusha? Umeshuka tu peke yako eh? Baba yako anaumwa, lakini wewe huendi hata chumbani kumuuliza baba unaendeleaje? Hakuna. Wewe unachojali ukitoka tu umekurupuka umeondoka. Hivi kweli unachofanya wewe mtoto wewe kweli halali?
Kwani mama, mambo unasema haya, mimi nakitoka ndani, napihamuka. Na wewe unapihamuka. Nje ninajua baba jambo. Sasa nakitoka nje ninaenda kubarabara kuhangaika kutafuta njulu huku.
Yaani ukiniona mimi nimekaa hapa basi unajua baba nzima. Wewe kwenda kumwangalia hutaki. Eh? Unakwenda wewe kuhangaika huko kutwa nzima. Mbona hapo rudi hata na chileli? Mbona hapo rudi hata na likavenga? Hata siku moja kusema nimerudi hapa na panado kumpa baba anywe. Eh? Unachoenda wewe kuhangaika huko, unahangaika nini?
Kwani mama juzi mbona niliingia kwenda kumsalamia? Mbona nilimsalamia juzi? Sasa nji leo tu na mambo unaongea wewe.
Sasa nisikilize. Unaposikia mtu anapata laana njoo kama wewe. Hivi wewe ushawahi kuona mtu analanika na laana ya baba? Sababu baba anapokaa ndani anasikitika. Kwa nini uende kumwangalia? Eh? Wewe ndio mtoto mkubwa wa kiume wewe. Wakutujua sisi hapa tunakula nini? Wakutujua sisi hapa tumeamkaje? Lakini wewe hilo hakuna kwako.
Sasa mama unapisema hivyo wewe kwa nkuchi kwamba nji mimi nikamnole baba kunlola baba kuchumba, kwani mimi nji dawa, mimi sandano, eti kwamba nji nikimlola yeye nje anapona.
Ndio maana nakuuliza wewe siku hizi kwani unavuta gozo? Eh? Unavuta gozo wewe? Maneno hayo ya kuongea wewe kweli Jada? Eti ukiingia ndani kwani wewe sindano, ukiingia ndani kwani wewe panado. Kweli maneno haya unaongea wewe kweli? Sikiliza Jada. Hii dunia, unaposikia dunia njo hii. Usipotujali sisi utanjali nani? Tutakapokaa sisi na masikitiko ndani humu, wewe utafanikisha nini? Eh? Hata huko nakwenda kuhangaika kama sisi hatuko ridhaa, wewe utafanikisha? Jada, angalia wewe sasa, sio kila kitu tukwambie. Wewe mkubwa, wewe una akili, wala sio pungu. Oho,
Mama wewe kwa nkuchi kwamba eti nji mimi nikamnole baba kunlola baba kuchumba, kwani mimi nji dawa, mimi sandano, eti kwamba nji nikimlola yeye nje anapona.
ndio ninavyokuambia, ukitoka huku ndani kama sisi tumelizika na wewe, yaani kule ukigusa kitu tunapata hela, sababu sisi huku tumelizika. Eh? Mungu sawa ndio anayekupa wewe riziki, lakini na wazazi nao wanachangia wewe uende mbele kama hujui. Sasa wewe jiendekeze tu, wewe jiendekeze tu na akili yako hii.
Sasa mimi
Si unajifanya wewe pungwe? Si utajifanya wewe pungu? Sasa upungu wako ipo siku utajua kwamba kumbe wazazi muhimu. Mimi nakwambia Jada.
unapihenda ndo kutafuta, si kwamba nji mimi Mungu wala nani, Mungu njanipanga. Mimi nakitoka hapa kwenda kubarabara kutafuta, Mungu ndio anapanga, huyu leo apate, huyu akose. Napirudi nimekosa Mungu, napirudi mimi nimepata Mungu.
Sasa
Sasa unapisema sijui nini, mambo yanje anapanga Mungu.
wewe nenda kwenye tofali lakini ulete hela hapa. Na ukipata hela ununulie baba yako panado alizike na yeye.
Nimekwambia kwamba huko leo kuna mambo ya matafari, ninaenda kubeba matafari. Sasa unapi nigambesa gambesa hapa, mimi nje ninachelewa.
Wewe nenda, lakini tabia unayofanya siku moja utakuja kujuta. Haki ya Mungu utakuja kujuta.
Sasa mama unapihonge mambo kama sasa na tabia ninayofanya, tabia kwenda kutafuta hela kubarabara, mimi nje nije kujuta. Mama bwana, mambo unaongea mengine haya bwana.
Yaani bora mtu hata usizae. Ujue moja kwamba mimi sina mtoto, lakini unakuwa na mtoto hakujui ya asubuhi, hakujui ya mchana wala ya usiku. Yaani mtoto amekuwa mtoto tu.
Sasa Juto, kama nilivyokuambia kwamba nyumba ndio ile nimekuonesha, nimekukabidhi kwamba wewe utakaa hapa. Asubuhi utakuwa unatoka kwenda kazini, jioni utakuwa unarudishwa. Kuna gari sasa hivi ambayo wewe itakuwa inakuchukua asubuhi na kukurudisha jioni. Mpaka hapo wewe utapokuwa mwenyewe unaweza kuendesha, baadaye jukumu hilo litakuwa juu yako wewe. Sawa. Kingine kuhusiana na kazi. Ile ni kazi. Kupeka kule wewe ukawe msimamizi mkuu wa ule mradi. Isiwe tena mimi kwa kuwa rafiki yako na baba yako basi ukafanya vitu vya ajabu ajabu eti ukizingatia kwamba mimi baba yako rafiki yako. Siwezi nikakubaliana na mimi uje kunitia hasara. Itabidi nikuchukulie hatua, na hatua ambayo nitakuchukulia ni kufukuza kazi. Juto. Wakati naongea na wewe, unatakiwa kwanza unisikilize mimi, sio kuzungusha kuzungusha kichwa na kuangalia nyumba tu. Mimi nitaondoka, nikiondoka nitakuacha wewe. Zungusha kichwa chako uangalie nyumba yote. Zungusha kichwa kama feni, ama mtu ambaye atakuuliza. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kingine inatakiwa ubunifu. Ubunifu katika ule mradi. Japokuwa elimu yako sio ya hivyo, lakini bado unao uwezo wa kufikiria kwenye mradi tubuni nini ili kupata kuendeleza ule mradi. Sawa?
Mimi niseme kwamba nashukuru sana mzee wangu, na na imani kabisa nitaisimamia vizuri kazi kama wewe unavyotaka au chini ya matakwa yako. Sitoenda tofauti na wewe unavyotaka. Na imani kabisa kwamba kila ambacho kinahitaji kuboreshwa basi nitakiboresha zaidi. Sasa.
Mimi nadhani zaidi ya hapo tena sina mambo mengine. Wacha nitakakaa tu kidogo hapa, baadaye mimi nitaondoka. Sawa?
Sawa, asante mzee.
Nimejikuta tu kuja kukusalimia. Yaani ninaumwa, kifua kinaniuma na kahoa. Makamasi ndio sisemi, yaani natoka kama maji.
Pole sana. Lakini sasa umekula dawa gani?
Dawa nipate wapi mama Juto? Hapa mimi naumwa hivi hivi.
Yaani unaumwa bila kula dawa?
Ndio ninachuma tu nini majani ya nini mwarobaini ninachemsha na kunywa. Dawa hela napata wapi mama Juto?
Sasa kuna dawa tamu ndugu yangu.
Basi nitajaribu.
Jaribu yale atakusaidia.
Kwani ugeni huu wa lini?
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Kwema, umekuja lini?
Na kama siku mbili tatu nne hapa nimefika.
Hapa hapa kijijini hapa hapa.
Ndio.
Karibu bwana, sisi tupo.
Haya. Mama. Mimi natoka mara moja.
Unaenda wapi?
Naenda shamba kuangalia mazao.
Haya. Ila usikawie sasa.
Sijali mama wangu.
Haya baadaye.
Mama Juto, huyu usiniruhusu kutembea tembea, kupita pita majumbani, si unajua kijiji chetu ataloga huyu.
Eti eh?
Amenenepa, amependeza.
Katoka mjini.
Kweli mjini bwana kudanganyi.
Napata kazi.
Yaani Juto najua amebadilika. Nywele ndefu, sijui anasuka.
Nywele zimekuwa kubwa, ndevu zimekuwa kubwa, akawa baba.
Bwana we.
Nimeshapata baba sasa hivi.
Sasa mama Juto,
Niambie ndugu yangu.
mimi na wewe marafiki.
Najua.
Tena marafiki wakubwa.
Hiki ndugu
Sasa mimi nataka urafiki huu sio rafiki peke yake. Nataka mimi na wewe tuunde ndugu.
fiki wa siku nyingi.
Kijana wako huyu amekuja kijijini hapa. Na mimi nina mwali wangu Chetu. Wewe unaonaje watu hao wakioana?
Sio mbaya, wazo zuri. Lakini sasa mimi nikizungumza na mwanangu akikubali, wakwako akikataa,
Chetu hawezi kukataa bwana. Chetu akatae. Mtu anayetaka kumuoa waende mjini hawezi kukataa.
Eti
Mimi nina wasiwasi na mwanao, maana mwanao huyu amependeza na mwanao huyu amewaona wasichana wengi mjini huko wazuri. Sasa wa kwangu kweli atanitaka? Sasa kweli atakubali mwanangu Chetu?
hata nitazungumza naye mimi mama yake. Mimi ndo najua jinsi gani ya kuzungumza naye, na bila shaka atakubali, ila wewe usiniangushe sasa.
Mwanangu Chetu, mimi nilienda kwa Majuto, tumeongea ongea pale maongezi yetu, mara Juto huyu. Juto anatoka mjini. Unajua amenoga? Yaani amenoga na rangi yake ile. Amejua kuswelela na kwamba pe. Utafikiri mtoto yule akanyage chini. Basi nywele zake ndefu.
Sijui anasuka, sijui anafanyeje, sijui. Sasa mimi ametusalimia pale, mimi nikamwangalia, nikaona ba hapa ngoja mimi nitie ndoana, nirushe ndoana yangu. Nikamwambia Mama Juto, mimi na wewe marafiki. Sasa mimi sitaki urafiki wetu uishie tu urafiki. Nataka tuwe ndugu. Mimi nataka Juto amuoe mtoto wangu Chetu.
Mama.
Mama ni
Mama Juto kweli anatoka mjini huko kaacha wasichana kibao wazuri, hajanioa mimi nitapata kweli?
bo. Mjini wasichana wapo, lakini wasichana wa mjini mabwana wewe, yani hawatulii. Sasa mwingine anaweza katoka mjini akaja kuoa huku kwa ajili ya huku wanawake wa huku wametulia tofauti na wa mjini. Sasa mimi nikamwambia Mama Juto, zungumza naye mtoto wako, amuoe mtoto wangu ili ndugu komae, tusiwe tu marafiki. Akasema sawa, mimi nitaongea naye. Mimi nitaongea naye. Kwa hiyo hapa tukae tusubirie nini jibu kutoka kwa Mama Juto.
Sijui kama atakubali, lakini kwa swala hilo mimi sidhani.
Atakubali tu. Juto bwana, nimesikia ana hela.
Eh?
Ba, ana hela mpaka nyumbani huko nakwambia, wanakwambia yani ukiingia chumbani kwake tu hela. Yaani yeye, yani kule hela tu. Sasa ukiolewa na wewe kidogo tutabadilisha chimunu. Likavenga.
Tuombe dua.
Nenda kanipe maji ya kunywa na kiu.
Juto mwanangu, mimi nimekuita na habari nzuri. Kingine kwamba tayari sasa umri umeshakwenda, na mimi pia sasa hivi natamani kuitwa bibi.
Kweli?
Niongeze familia na mimi niitwe bibi. Kwa hiyo umri sasa umefikia, sasa Juto na wewe uoe.
Mimi niseme kwamba kwanza nishukuru sana kwa kuniletea habari njema kama hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nalifikiria sana hili jambo. Tena sana.
Basi mimi nishukuru kwa kuungana nami, lakini pia kingine nikufahamishe kwamba tayari mwanangu nimeshapata mchumba ambaye wewe natarajia sasa umuoe. Utamuoa Chetu. Chetu si unamjua? Chetu yule msichana yule mrefu hivi mweusi, ana macho mazuri.
Mama, unafanyaje vitu bila kunishirikisha? Eh? Isitoshe mimi siwezi nikamuoa Chetu kabisa. Siwezi, siwezi. Kwanza mimi na Chetu hatuendani. Na mimi hapa labda nikwambie mama, kabla ya kuondoka kwenda mjini nilikuwa na mchumba wangu anaitwa Moza, ndo naitegemea nimuoe. Sio Chetu. Chondo chonde mama yangu, niko chini ya miguu yako. Siwezi, siwezi katu, siwezi.
Juto mwanangu, ha? Mchumba ambaye mimi nimemchagua na nampenda umuoe wewe awe mkwe wangu ni Chetu. Haya, wewe unataka kufanya kitu gani? Unataka kufanya mauzauza gani? Hizo ndio mila za kwetu. Mtoto wa kiume akikua, mke wa kwanza anachaguliwa na wazazi wake, ambaye yeye anaambiwa tu huyu ndio mchumba au ndio mke, sasa unatakiwa uoe. Haya, wewe unataka kuleta habari gani? Chetu amezaliwa hapa. Chetu ni msichana mwenye heshima, msichana mzuri, mrembo, anapendeza. Nikaona huyu ndo atakayeoa mwanangu mimi. Leo wewe unatafuta kwenda kunitafutia makorokoro mengine, mauzauza mengine. Umlete hapa mtu kachonga nyusi, sijui kanyua nyusi, mara kavaa manywele, sijui katafuta mikorogo kajikoboa kama anataka kuwa mzungu. Mimi nitaweza wapi mambo hayo? Mkwe wa aina hiyo mimi namweza?
Mama, Moza sio kama wanawake unawafikiria wewe kwamba ni mtu anayepaka mkorogo. Moza ni mwanamke ambaye nilimwacha hapa kijijini kabla ya kwenda mjini na nikamwahidi kwamba nikirudi basi nakuoa. Tukakubaliana, lakini sio kama wale ambao unawafikiria wewe.
Haya makubwa. Juto, mimi ndo mama yako. Mimi ndio niliyokuzaa wewe. Wewe sio kama unizaa mimi. Mimi ndo nimekuzaa wewe.
Nimebeba mimba yako miezi 9, nikilala nikiamka, nikikaa nikiinuka. Staili zote za kukaa, za kuvaa zimenishinda. Hakuna tena nguo za kawaida wala kitu gani. Leo nimekuzaa mwanangu, nimekulea kadiri ulichokuwa unakitarajia ndicho nilichokuwa nikikufanyia. Nataka mwanangu ufurahi, ukuwa kwenye malezi mazuri. Hatimaye leo baba umekuwa umepata kazi. Nakwambia mke wa kuoa ni huyu, na niambia kuna mchumba umempata, umemjua, sijui mmekubaliana. Umekubaliana na wewe, lakini mimi simtambui huyo. Mchumba ninayemtambua ni Chetu, na huyo ndio utakayeoa wewe. Sasa leo kunikata malaika ya uso wewe ukaniambia mimi kwamba eti nina mchumba wangu. Kwanza hicho kiburi wewe umekipata wapi? Ndio huko kwenda mjini ukarudi, hiyo migoko inayokuhangaisha au hizo ndevu. Kumbuka lakini mimi ndio mama yako na ndio niliyokuzaa na ndio ninasema mchumba utakayeoa ni Chetu.
Chetu moyo wangu haujampenda kabisa, na isitoshe mimi na Chetu hatuendani. Alafu ukizingatia Chetu ni mtu wa karibu. Leo hii mimi nikioa Chetu tunakuwa kama tumeoana ndugu, vitu ambavyo haviwezekani mama yangu. Hivyo vitu vimepitwa, sio vitu vya kuendekeza.
Juto, mimi ndio mama yako, nimekuzaa mwanangu. Leo wewe unafikia hatua kukata malaika ya uso. Nitaweka wapi uso wangu? Nitasema nini kwa wenzangu? Nilishatangaza. Sawa, lakini ikiwa mimi ni leo sina amri ya kumwambia mwanangu akanisikiliza.
Basi mama, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa na sipendi nikukwaze mama yangu. Sipendi nikuuze. Nitamuoa Chetu huyo malkia kama.
Karibu Mama Juto.
Asante ndugu yangu, habari za hapa?
Salama za kwenu huko?
Nyumbani salama. Mgonjwa?
Mgonjwa kidogo jambo, lakini njo hakuna jambo. Asubuhi anaweza akaamka akajisikia afadhali, mchana basi kacharuka tena. Hivi hapo amelala ndani huko amepumzika.
Mungu atampa shufaa. Bahari kuu ndo ivukwayo, atapona, kuugua wala sio kufa.
Ugonjwa bwana, ugonjwa mkubwa. Alafu mtu yule mtu mzima. Kwa hiyo kuingia ugonjwa rahisi, lakini kutoka kunatoka taratibu kweli.
Taratibu.
Na.
Maisha yangu yamejaa matatizo, mikosi kila ninaye mpatana nikimbia,